Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu tofauti tofauti, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification ambapo utakuwa unapata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Lakini wewe ambaye tayari umesha subscribe, niseme shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia Extra Online TV katika masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza niandikia maoni yako muda wote, wakati wote, mimi naweza kupita nayo kwa ajili ya kujuzana taarifa tofauti tofauti zinazohusiana na Extra Online TV. Lakini imeelezwa kuwa nahodha wa zamani wa kikosi cha Yanga Papy Tshishimbi ameomba kurudi ndani ya kikosi hicho ili kukitumikia kwa ajili ya msimu ujao. Nyota huyo wa zamani au zama za Mwinyi Zahera alikuwa nahodha na alichimba msimu uliopita baada ya dili lake kuisha na mabosi wa Yanga kugoma kumwongezea dili jipya katika kikosi hicho cha Yanga. Kwa sasa yupo zake nchini Kongo akikipiga ndani ya klabu ya AS Vita ambapo walisaini dili la mwaka mmoja. Habari zimeeleza kuwa nyota huyo ameomba kurudi Yanga kwa kuwa anaamini bado ana uwezo wa kufanya vizuri. Tshishimbi ameomba kurudi Yanga kwa kuwa anaamini kwamba anaweza kufanya vizuri katika klabu ya Yanga tofauti na akiwa katika klabu ya AS Vita huko nchini Kongo. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa swala la usajili kwao kwa sasa bado, yaani akiwa na maana hawamuhitaji tena Papy Tshishimbi katika kikosi cha Yanga, wametosheka. Na awali ya yote ukumbuke tu Papy Tshishimbi alishawahi kuwa mchezaji katika kikosi hicho cha Yanga, lakini baada ya hapo na kwenda kusaini katika klabu nyingine ambayo ni AS Vita ya Kongo. Lakini sasa hivi anaonekana ni miongoni mwa wachezaji ambao anatarajia kurudi katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuendelea kuonyesha ubora wake zaidi akiwa huko tofauti na akiwa katika AS Vita. Lakini nikukumbushe tu alishawahi kuwa mchezaji bora katika kikosi cha Yanga, lakini baada ya kusaini katika kikosi cha AS Vita takriban mwaka mmoja, mkataba wa mwaka mmoja, na sasa hivi ameweza kueleza kwamba anatamani au matarajio yake ni kurudi katika kikosi cha Yanga baada ya kusikia au hizi tetesi za usajili wa wachezaji mbalimbali katika kikosi hicho, naye ameona tupie nyavu ili aweze kurejea huko kambini kwa Yanga ili aendelee kuonesha kiwango chake bora cha uchezaji na katika kuwaonyesha kwamba yeye bado yuko imara na anaipenda timu yake ya Yanga japokuwa yupo katika kikosi cha AS Vita huko nchini Kongo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mtazamo au maono ya Papy Tshishimbi kurejea katika kikosi cha Yanga? Je, uongozi wa Yanga unaweza kumpokea kwa moyo mmoja au Hassan Bumbuli anachokisema ni sahihi, ingali hali wao wapo katika harakati za kusajili wachezaji mbalimbali kwa ajili ya kuandaa kikosi kwa ligi ifuatayo ya mwakani na kwa ajili ya kucheza kimataifa? Tuandikie maoni yako, mimi nitapita nayo muda wowote wakati wowote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu zaidi, na wewe ambaye bado nikuombe tu endelea au tufanyie wepesi wa kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.